Kama ndio mwanzo unajiunga nasi, tunaendelea taarifa zetu. Na muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU umetishia kuwasilisha kesi mahakamani juma lijalo kusitisha shughuli za hazina ya malipo ya uzeeni NSSF hadi wawakilishi wake wawili watakaporuhusiwa kuhudumu kwenye bodi ya hazina hiyo. Na kulingana na katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli, amesema kwamba hatua hiyo ya waziri wa leba Simon Chelugui ya kumruhusu mwakilishi wake mmoja tu Isaac Mbingi Okello kuhudumu kwenye bodi hiyo huku akimwacha nje mwingine Rose Omamo. Na Atwoli amesema kwamba mwingilio wa kisiasa huenda ulichangia, akisema COTU itaomba mahakama kumzuia waziri huyo kuzindua bodi hiyo mpya NSSF hadi mwakilishi wake wa pili Rose Omamo atakaporuhusiwa kujiunga na bodi hiyo.
We are going to annul the services of the National Social Security Fund because for my tenure at that fund, we grew that fund from a portfolio of 25 billion to now 600 billion Kenya shillings. So they are applying delaying tactics, and I don't know what they want us to do. But I want to assure them by next week we will move to court to stop any transactions at NSSF until Sister Rose Omamo is gazetted.